Utiaji saini ya makubaliano kudhamini onyesho la kimataifa la Kiswahili la utalii kati ya Bodi ya Utalii na kampuni ya Tanzania Ocean Cruising and Safari Limited. Hafla hii imefanyika ndani ya boti kubwa la kisasa lenye jina la Sea Leopard, mali ya kampuni ya Tanzania Ocean Cruising and Safari Limited iliyokubali kudhamini onyesho hilo litakalofanyika jijini Dar es Salaam mwezi Oktoba mwaka huu. Akizungumzia onyesho hilo, mkurugenzi mwendeshaji wa TTB Devota Mdachi amesema onyesho hilo ni fursa kwa taifa kujitangaza kimataifa.
Swahili International Tourism Expo ni onyesho kubwa ambalo linaongoza kwa sasa hivi hapa Tanzania. Ni onyesho ambalo limeweza kuvutia mawakala wa utalii kama nilivyosema 180 ambao watatoka nchi mbalimbali, lakini pia inawapa fursa mawakala wa utalii hasa wadogo wadogo na wafanyabiashara wa utalii ambao wanashindwa kwenda nje kwa ajili ya kutangaza bidhaa na huduma zao.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni ya Tanzania Ocean Cruising and Safari Limited Peter Kwame amesema watadhamini onyesho hilo kutokana na vivutio vingi vya kitalii vilivyopo nchini.
For me, it's a historic event because for a company to have been in this country for only 4 months, taking this bold initiative, part of the government agenda,
Tukio hili kwangu ni historia ya maisha yangu. Nipo nchini Tanzania kwa muda wa miezi 4 tu, lakini nimefanikiwa kutambulika kitaifa. Huu ni uwekezaji wenye faida kwa pande zote mbili. Tanzania ina vivutio vingi vya kitalii.
for me it's historic because usually you find
Makubaliano ya udhamini wa onyesho la kimataifa la utalii yametiliana saini katika boti hii ambayo ina hadhi ya nyota 5 ambayo itatumika katika safari za hapa na pale kuwapeleka watalii kuona mandhari mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam. Kutoka katika sehemu ya bahari ya Hindi, maeneo ya Slipway jijini Dar es Salaam, Khalid Gangana,